Ndani ya jiji la Arusha, wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa katika mchakato wa kuangalia ni kwa namna gani inalihifadhi eneo la hifadhi ya Ngorongoro, hii ikitokana tu na kuwa na idadi kubwa ya mifugo pamoja na wakazi wenyeji katika eneo lile, ambayo imepelekea sasa kuwepo na shughuli nyingi za kibinadamu. EATV saa moja imemtafuta mzee wa makamu, Mzee Kasori, ambaye yeye katika uhudumu wake amepata kuwa katibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza, kwa maana ya hayati Julius Kambarage Nyerere. Na tukianzia hapa, Mzee Kasori, pengine hatua ambazo zimefikiwa mpaka sasa na serikali katika kuangalia ni namna gani ya kuhifadhi eneo lile la hifadhi ya Ngorongoro, wewe unazizungumziaje?
Ni vizuri tufike mahali fulani tuwe tunaelezana ukweli. Ngorongoro ambayo ni heritage, si ya Tanzania tu, si ya Afrika tu, ni dunia nzima. Inakuwaje tunaendelea kuinajisi ovyo ovyo? Haiwezekani kung'ang'ania tu kwamba Wamasai pale ni kwao, ni kwao, ni kwao. Hili neno linatumika nadhani kwa manufaa ya makundi fulani fulani. Mbona kuna Wamasai tunawakuta Mbeya, mbona wengine tunawakuta Geita? Kwa hiyo wale kwani wamefukuzwa? Wale wameona uhalisia wa namna ya kutumia rasilimali ya ardhi kwa utaratibu mzuri. Kuna nchi hizi tunazosema wenzetu, sijui kama mnafanana ni wenzetu kwa, lakini mliruhusiwa kutumia nao ni wenzetu. Mahali ambapo kuna idadi kubwa ya watu, Scandinavian countries, kaeneo kao ni kadogo, lakini wamekubali kujenga kwenda juu, angalau kuacha maeneo fulani kwa utaratibu maalum yatumike hivyo. Wengine wamehama, na huko miaka ya nyuma ndio wengine kwa ajili ya kupisha maendeleo ya viwanda kule Ulaya, wengine ndio maana wakasukuma kwenda Afrika ya Kusini huko, wengine wakaenda Australia, wengine wamekwenda Marekani huko na kadhalika. Sisi kwa bahati mbaya ndio tukapelekwa kama watumwa tu kwa ratiba ya ovyo kabisa ya kuonea wanyama, lakini kuhama kwa utaratibu ambao ningeomba wabunge wazungumze vizuri katika mipango, kama wewe ulivyo katika idara ya Ngorongoro. Mipango inakwenda kwa kuangalia vipaumbele vya maana katika maisha yetu. Kwa maana hiyo sasa, kama uongezeko wa eneo hilo ndio hivyo, wanyama wanaongezeka na nini. Sasa kwa nini tusione kwamba binadamu hawa ambao tunaweza kuzungumza lugha ikaeleweka na kwa gharama nafuu, ni rahisi kuhamisha hawa binadamu kuliko kuhamisha Serengeti yote, Ngorongoro yote, eti tupishe hawa Wamasai ni kwao. Hili tulikubali, ndio utaratibu mzuri. Hatuwafukuzi kwamba wanakwenda nje ya Tanzania, ni wenzetu, lakini nayo ifanyike kwa nidhamu maalum. Tunapowapeleka kule, hawa asili yao ni wafugaji. Kwa hiyo kwanza, kama tunavyofanya sensa mwaka huu wa binadamu, tufanye sensa ya uhalisia kuratibu mifugo iliyoko kule ni ya kina nani. Uhifadhi tunapozungumzia ndiye baba na mama wa utalii. Ni vizuri tukawa na nidhamu kuheshimu haya, tuyaishi.